Kidogo na katikati.
Mimi nadhani wasanii wote wanafanya vizuri, wasanii wanafanya vizuri na kuna wengine wanajidogosha.
Kama nani?
Hamna haja ya kutaja majina, lakini kuna wengine wanajidogosha tayari washafika kwenye level wanajidogosha, na kuna wengine wanaachia manyimbo kama wehu, umeona bana, mwingine anaachia albamu mbili mbili ngapi ngapi kwa lengo la kukimbizana na namba ili apate numbers nyingi, aonekane kama amepata listeners wengi, views wengi na kila kitu, lakini kumbe ndio inaharibu impact yake. Lakini kiuhalisia wasanii wanafanya vizuri na inatupa moyo kwamba watu wakija hapa, mtu hata akija giant gani kutoka sehemu popote, kama wasanii wetu tukiwaunganisha pamoja, wakidili naye huyo giant ataanguka.
Okay.
Umeelewa vizuri? Kama watajikusanya kwa pamoja wakamshambulia, hata awe nani, hata angekuja Michael Jackson akutana na vijana hapa wakamwambia, bwana, sisi hichi kijiji ni cha kwetu, au sio bwana? Wakaungana, ukasimama Diamond, ukasimama Rayvanny, huku Mbosso, huku Zuchu, huku ALIKIBA, huku Harmonize, huku Rayvanny, wakashambuliana naye, anaanguka.
Okay.
Yes.
Sawa. Tumzungumzie Rayvanny. Tunamzungumzia Rayvanny kwa sababu ni mtu ambaye ametoka WCB siku si nyingi na hii sasa hivi anatafuta kama miezi 6, miezi mingapi. Kwa kipindi hiki chote ambacho Rayvanny anajitegemea, tathmini yako iko vipi? Unaonaje progress yake kimuziki? Geji imepanda, imeshuka, kwa maintain?
Ukimwangalia Rayvanny kwa namna moja au nyingine ni kama ukimwangalia leo unaweza kuona kama ni kama mtu ametetereka.
Wewe ukimwangalia wewe kiuhalisia iko vipi?
Mimi nakaa na Rayvanny sana, namuona ni mtu ambaye anajipanga, anajitafuta kwa sababu ametoka kwenye management, anaenda kujitegemea mwenyewe. Kuna baadhi ya vitu vingi sasa vinakuwa vinamface yeye moja kwa moja, ambapo zamani ilikuwa kikija kitaka kumface anawaambia tu bana, ndugu yangu nataka hivi na hivi na hivi, management inamaliza. Kwa this time ukimwangalia Ray, huwezi kumweka kwenye ile level aliyokuwepo mwanzoni, atakuwa yes, yes, lakini naamini kama atafuata misingi aliyofundishwa na bosi wake wa zamani Diamond Platnumz, Rayvanny anakuja kuwa kwenye peak ya ajabu sana.
Kwa geji imeshuka kidogo. Okay. Okay, sawa. Hapo hapo kumekuwa kuna listi nyingi nyingi zimetoka hapa katikati hapa. Top 5 tunitajia wasanii ambao unasema hawa ni A-list hapa Tanzania. Wewe ukiwa kama msanii, ukiwa kama presenter pia.
Moja kati ya vitu ambavyo Diamond pia ametuzidi ni bei ya show. Diamond anafanya show kwa dola 100,000. Na hiyo ukibishana na mimi inabidi ubishane na TRA pia, kwa sababu TRA wanakata kodi zaidi ya milioni 30 na kitu kwenye show ya Diamond.
Kwa hiyo hapo ni namba 1 Diamond.
Kodi peke yake. Kwa kodi peke yake inayokatwa na TRA ni malipo ya wasanii wengine kwa ajili ya kufanya show. Sio kama unanielewa vizuri.
Nakuelewa vizuri.
Nimeona mimi baadhi ya show, kuna msanii wako unayemkubali sana ndugu yangu Kirandage kaenda kapiga show za milioni 8 8. Umeona bana, za dola elfu saba saba. Umeona bana. Kwa hiyo huwezi kumweka kwenye namba moja. Namba moja ni Diamond Platnumz.
Namba 2.
Namba mbili, mtu anayeongoza kwa bei. Maana sisi tuna
Tunajua tusizungumzie, unajua ubora wa muziki na msanii kufanya vizuri ni tofauti na show za bei.
ngoja
Mfano leo hii ukimtaka AY na ukimtaka let's say kama Dulla Makabila au Young Lunya, AY atakuwa na rate kubwa kuliko Young Lunya, si ndio?
Hata hatoitwa.
Hatoitwa kwa sababu gani?
Hatoitwa kama akiwa na renki kubwa ataitwa na nani?
Yaani yeye ana ranki kubwa kwa sababu ya ukubwa wake pia mwenyewe na kila kitu.
Haiwezi kukusaidia babu. Ukwepi hilo. Ili uitwe kwenye show kwa bei kubwa lazima uwe unafanya vizuri.
Okay, sawa. Namba 2 nani?
Kwa hali usikwepe maneno, turudi kwenye uhalisia.
Sawa.
Wasanii wanaofanya vizuri ndio wanaolipwa hela nyingi kwenye show.
Okay.
Mtu sasa hivi anayelipwa namba 2 hela nyingi kwenye show ni Mbosso.
Okay.
Mbosso, nimeshuhudia show karibia 4, 3 au 4 akiwa anaokota karibia 40 milioni. Umeelewa vizuri? Na niliona kuna show moja wana negotiate kakataa milioni 38, anataka zaidi ya milioni 46 kwenda 50. Umeelewa vizuri? Kwa huwezi kumtoa eti Mbosso kwenye hiyo level kwa sababu eti kufanya vizuri sio bei ya show. Bei ya show inaendana na msanii Anamfanya vizuri, mahitaji ya mashabiki wanamtakaje. Mtu hawezi kukulipa tu kwa sababu eti wewe ni handsome, anakulipa kwa sababu mashabiki wanahitaji, wanakuhitaji wewe.
Okay.
Nadhani unanielewa. Mtu aliyelipwa hela nyingi kwenye show kwa sasa hivi watatu ni Zuchu. Ukatae ukubali, nimeshuhudia show zake hizi za sikukuu, Christmas sijui na nini, hizi show zake zilizopiga hapa karibu, nimeona mikataba yake.
Okay.
Umeona bana, anaokota kwenye dola 20,000 mpaka dola 15,000 kwenda kwenye milioni 46 mpaka milioni 35, 30. Umeona bana, ukimlalia sana utampata kwa 25. Sijui kama unanielewa vizuri.
Nakuelewa.
Namba 4, msanii anayelipwa fedha nyingi kwenye show bila kupepesa maneno ni Harmonize. Harmonize analipwa kwenye show. Mimi kuna mtu mmoja alinihadisia, sina uhakika kama ni kweli au la, lakini anaokota kwenye dola 10,000, dola 8,000 anaokota, anachukua, anaweza kulipwa. Kwa hiyo namweka kwenye namba 4. Umeelewa vizuri? Namba 5 haipingiki ni Rayvanny. Rayvanny na Harmonize kama wanapishana labda ni vichele.
Sema nicho kirealize hapo, yote hiyo ni namba ya WCB.
Huwezi kuiepuka namba ya WCB.
Mkeka yani inamaanisha kwamba kizazi chote cha Diamond hicho.
Yes. Yeah. Huwezi kuiepuka namba ya WCB na wakati ndiyo namba inayofanya vizuri.
Okay.
Sio kama unanielewa.
Kwa hiyo ukiangalia hapo.
Namba 4, mimi ungeniruhusu niweke wawili.
Okay, sawa.
Ningewaweka mimi Harmonize na Rayvanny.
Na Rayvanny.
Kwa sababu nimeangalia wote mifumo yao, uokotaji wao kama the same. Namba 5 Marioo. Marioo sasa hivi anakaza. Umeelewa vizuri? Marioo anaokota kwenye 20, 25, anaokota mpaka 15. Kwenye 10 labda iwe ni special appearance. Sio kama unanielewa.
Unaelewa?
6 au sema ni 5 maana okay.
Tano, tano tu.
Maana nilikuwa nataka nikwambie kwa sababu kwenye 6 ni King Kiba na King Kiba naye yuko kwenye listi hiyo.
Okay.
Umeelewa vizuri? Watu wengi wanalaumu sana ukimtaja Alikiba kwenye namba za juu. Wanakulaumu kwa sababu ya hii kile ulichokitaka kusema mwanzo kwamba AY ni legendary na kila kitu. Hapana, bado legendary. Watu wanaangalia kazi.
Demand.
Mimi ndio mtu wa kwanza kabisa kumwambia Diamond Alikiba mtauana naye. Mimi wakati Alikiba alikuwa anachapa mangoma yanaondoka. Sasa hachapi. Sasa utabakia kwenye namba hiyo hiyo, hufanyi uchapi vitu. Na sio uchape eti ile mfumo eti unachapa moja tu unalala.
Ni kweli kwamba nafasi ya Alikiba kwenye, unajua kuna kuwa kufanya vizuri alafu kuna kuwa na influence. Sawa. Ni kweli kwamba nafasi ya namba 2 ambayo inasema kwamba ni namba 2 baada ya Diamond, Alikiba, ukimtaja Alikiba Diamond, si ndio? Nafasi ya Alikiba kuwa na influence kubwa Tanzania imeondoka pale kwenye namba 2, si unamuitaga?
Yes. Yeah.
Unamweka nani sasa?
Na nataka nikwambie ukitoa Alikiba kwenye watu ambao wana mvuto sasa, mvuto kwenye jamii, ushawishi, mvuto na kila kitu.
Influence. Ushawishi.
Huwezi kumwacha Zuchu. Yaani Zuchu, unaona Mbosso kampita Zuchu juzi baada ya kuachia EP yake, EP ya Mbosso imeenda juu. Sasa hatuwezi sisi tukapiga tuko leo hii 2023 tukasema eti ukiangalia kwa 2022 mwezi wa 6, tunaangalia hapa.
Hapa.
Umeelewa vizuri? Zuchu kapitwa na Mbosso hapa juzi.
Okay.
Umeelewa vizuri? Hapa juzi Mbosso alivyoachia EP yake, EP ya Mbosso ina ngoma za moto tupu. Lakini Kazuchu nguvu kaliko nazo kale, Mungu anajua.
Okay.
Umeona bana? So Ali ni msanii ambaye ana heshima kubwa sana kwenye nchi. Na watu wengi wanamwamini Ali kwenye mziki. Kinachotakiwa ni Ali kuprove hilo kwa kuachia mangoma. Sio kama unanielewa.
Okay.
Na unaweza kukuta Ali akaachia lingoma akaenda juu achape mangoma.
Okay.
Tuache kufanya vitu kwa kujiamini kwamba mimi hapana.
Mazoea.
Fanya kazi, kazi itaonesha uwezo wako ulionao. That is.
Okay, sawa. Sababu unaenda kwenye kazi pia. Tusummarize kidogo. Wewe ni mmoja kati ya watu ambao wamepitia challenge za mahusiano yao, kuteka mitandao, kuzungumziwa changamoto zilizopitia na nini na Mama Ruby na vitu kama hivyo. Lakini kuna namna yake uliweza kuhandle. Sasa hivi story kubwa ambayo ina trend ni ya Haji Manara na mke wake. Umemshauri pia, nimeona kwamba haya masuala ya voice note na nini na nini yako poa. Wewe hii picha nzima unaionaje jinsi ambavyo Manara anajaribu kudeal na issue ya ndoa yake?
Manara alimpenda sana mke wake, sana. Alimpenda na ndio maana akajaribu kwa nguvu zake zote kutumia connection alizonazo na fedha alizonazo kumpa exposure, kumsafiri. Tumeenda naye Qatar. Tumeenda naye Qatar Manara, binti yule alikuwa analala chumba kwa siku ilikuwa ni dola 3,000 kama na 500, karibia milioni 7.
Nane hiyo.
Milioni 7, milioni 8 kwa siku moja. Umeelewa vizuri? Yote hayo ni kuonesha mapenzi. Sasa kama vimeshindikana, Manara yeye ma voice note naye ni kujizalilisha. Sisi tunaamini Manara ni mtu ambaye anaweza kuhandle vitu vizito vizito. Haya ma voice sijui nini nitafanya place na nini, ni kujizalilisha. Yeye akae atulie, ili litapita. Wanawake si wamejaa, wako milioni zaidi, wanatuzidi wanaume, wako zaidi ya milioni 30 na kitu. Atapata chuma nyingine, yeye bado ana hela na kila kitu, anahangaika nini? Au sio bwana? Amwache mwanamke aendelee na mambo yake na yeye aendelee na mambo yake. Hasa ya mambo ya hey, inaonyesha kabisa kwamba yeye bado anahangaika nafsi. Sasa sisi watu ambao tunamkubali Manara, tunamheshimu Manara, tunamshauri aache.
Okay.
Aache, litapita, tunaendelea na maisha mengine. Sasa sio tukae tuna focus tena ati Manara analia tusikie voice jamani mke wangu. Sasa yeye alikuwa anajizalilisha.
Okay.
Aachane naye.
Ushamalizana na dadako?
Nani?
Dadako ambaye alikuchezesha block Kajala?
Aha, Kajala. Tutamalizana naye sasa, tuna ugomvi gani?
Bado
Zile zilikuwa ni hasira zake za kugombana na mume wake, bwana wake huyo.
Hasira.
Lakini mimi naamini mimi na Kajala si ni ndugu kabisa. Naamini yataisha. Kama sasa mimi nimemfanyia kosa gani? Mimi nimejisemea zangu. Mimi naamini yataisha. Kajala sio mtu wa hivyo. Kajala unajua sio mtu wa kumind mind sana. Ile nilimtandika kidogo kutokana na mifumo. Lakini naamini yataisha na tutasonga mbele.
But hii kapo yao kuzimika hivi na watu comment ziko mtandaoni kwamba bora bwana mtu afocus na muziki, bora alikuwa na focus sana na mapenzi na nini. Kwa namna moja ama nyingine, wewe ukiwa kama mwanamuziki, ukiwa kama mdau, unadhani kwamba mahusiano ya Harmonize na Kajala kwa namna moja ama nyingine yalikuwa na mvuta shati Harmonize kusogea zaidi, kuwekeza muda mwingi zaidi kwenye muziki na watu wakawa wanafuatilia mahusiano yake kuliko muziki wake?
Harmonize amesaidiwa na Kajala. Kajala kamsaidia Harmonize kurudisha upepo. Sio kama unanielewa. Amemsaidia, na mimi nilisema kabla. Nilisema ukija kuachwa itakuwaje Kajala? Kwa sababu huyu mtu anaonekana kabisa kama anataka kuchota upepo. Itakuwaje? Na ndio ndicho kilichotokea. Kwa hiyo kachotwa upepo, baada ya hapo yamekwisha. Na mimi niseme wazi, baada ya kupata upepo, si ndio unafanya muziki sasa? Unauingiza muziki kwenye ule upepo ili kwenda na upepo. Ndio alichokifanya Harmonize na amefaulu kwenye sisi kachota upepo kaondoka nini, kakamata kijiji, bala kapost tu mabango na nini na nini, concentration yote ikahamia hapa, binti angekubali.
Ukafaulu kwa hilo.
Angekataa, ile ilikuwa ni hasara kwa Harmonize. Alivyokubali ndio hivyo.
Okay. Sawa, tunasubiri ndoa bwana.
Mimi nashukuru Mungu kwamba sasa hivi napata wanawake wazuri wazuri watupu.
Wazungu.
Wazungu wa nini. Napendwa, kuna wazungu zaidi ya 9 wananipenda kimahaba.
Wazungu zaidi ya 9.
Wananipenda kimahaba, so nitachagua mmoja.
Lugha vipi sasa?
Na mimi najua kuongea Kiingereza. Mimi nimeenda safari zote, nasafiri mwenyewe. Nitasafirije kama sijui Kiingereza? Utachukuaje taxi kukupeleka hotelini kama hujui Kiingereza? Utawekaje booking kwenye hoteli kama hujui Kiingereza? So I know how to speak English, so that's why I can go anywhere in this world.
Okay. Sema pambana, pambana sana uweze kujenga nyumba. Magic Builder wapo kwa ajili yako kuhakikisha kwamba wanakupatia.
Yes. Mimi Mungu akisaidia mwaka huu tutahamia nyumbani na mtaona.
Kwa sababu kuna watu wanajenga jenga vichochoro nini, vichumba na sebule pia kelele na kila kitu. Tutaka tuwaoneshe nyumba inajengwaje. Na hii itakuwa changamoto kwa wasanii wengine pia. Tumezarauliana sana na nini, lakini matokeo yake tutayaona mwisho. Yeah.
Basi sawa, nashukuru sana kwa time yako bro.
Mimi pia nashukuru Rick Media, mmekuwa ni watu wema sana kwangu. Mungu awajalie.
Haina noma.
Mambo ya kuja kuja kwangu sitaki. Nakwambia ukweli.
Bwana Baba Levo ni moja kati ya watu ambao wanaishi vizuri sana by the way. Nimpongeze sana kwa hilo. Mimi naitwa Ricky, behind the camera alikuwa ni Monsul and this is Entertainment Trending Rick Media. Yeah, News Chamber. Bye bye.